Young CEO Iftari kutoka hapa kituo cha kulelea watoto yatima kinachoitwa Kadiria, ambapo iftari hii imeandaliwa na Madam Anna Kimpa. Tutafahamu mengi sana kutoka hapa. Madam, ma'am, assalamu alaikum.
Asalamu alaykum. Wa alaikum salam.
Umependeza sana.
Asante, leo niko kwenye stara.
Okay, sasa tunaangalia kule kidogo. Sawa. Kwanza nataka kufahamu wazo lako. Uliwaza kitu gani mpaka kufanya hichi kitu?
Ili wazo actually sio la Anna Kimpa. Ili wazo ni la wanawake wote ambao wako kwenye mzunguko wa Tanzania Young CEOs. Kwa hiyo tuna kalenda ya mwaka ambayo inatu direct matukio, mbali kwamba tu tunakuwa ni wafanyabiashara, tunapewa connection, lakini pia tuna wajibu wa sisi kurudisha kwenye jamii chochote ambacho tunajaliwa. Kwa hiyo mwezi huu wa Ramadhani kuna Waislamu wenzetu pia tupo nao kwenye mzunguko wa Young CEOs. Kwa hiyo tukasema tuungane nao tuje tufuturishe kituo cha watoto yatima na baadhi ya watu wenye shida, lakini pia kuwapa kitu chetu kama sadaka, kwa sababu sisi tunaamini sadaka ina nguvu zaidi kushinda hata matukio tunaofanya, kushinda hata event tunazofanya. Sadaka ina nguvu sana, na ukizingatia sisi ni wafanyabiashara, na ukiangalia historia nyingi za wafanyabiashara ni watu wa kutoa sana. Kwa hiyo na sisi tunaamua sasa kufuata wale wafanyabiashara wakubwa. Ukiangalia kina Bill Gates ni watu ambao wanatoa sana. Kwa hiyo hata kama sisi kwa udogo wetu tumeanza kujifunza sasa kutoa sadaka kuanzia tukiwa chini, na tumeanza tulivyomaliza event ya Young CEOs Women's Gala tulikuwa kituo cha Tumaini Foundation Yumwa, lakini sasa hivi tukasema kwa sababu ni mwezi Ramadhani na tukahesabu kwamba siku 10 kabla ya Idi basi tutafute kituo tuje tufuturishe, na ndio tumekuja leo kituo cha Kadiria kuja kufuturu na pamoja na watoto yatima.
Sawa, nataka kufahamu kitu gani kimekugusa kwenye kituo hichi. Kwa nini umekiona hiki na sio vituo vingine?
Kwanza tulichokiangalia kwamba hichi ni kituo ambacho kinaenda na maadili ya Kiislamu, na ukizingatia hii ni iftar, yani maana ni mwezi Ramadhani. Kwa hiyo tukaja tukawatembelea, wakatupokea, na kama unavyoona tumefika, tumesomewa dua, tumeombewa. Kwa hiyo jamani, ukiona watu tunaanza kutoboa, msije mkasema labda kuna njia nyingi tunapitia. Kuna maombi ambayo sisi tunaona kwetu ndo kimbilio. Yeah.
Sawa, na nataka kufahamu sasa nini kitaendelea hapa sana tofauti na iftari na nini. Yaani nataka kufahamu matukio yote ambayo yataendelea hapa siku hii ya leo.
Kwanza tuna baadhi ya vitu ambavyo tumekuja navyo na tumesha vikabidhi actually, lakini pia tukimaliza iftari tutaendelea kuwatembelea na tutaangalia watoto ambao tunaweza tukawasaidia kama ilivyo mazoea au kama ilivyo desturi ya tunavyofanyaga kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo atakayeguswa hapa, kuna watu wengi wanaguswa, lakini sio wale watu wa kusema kwamba mimi nataka labda kufanya hivi, lakini wengi wanaguswa. Kwa hiyo tutaendelea kuwatembelea na tutaendelea kuwapa vile vitu ambavyo tutajaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama Young CEO tupo karibia watu 200 ambao yani wako kabisa serious na hichi kitu. Kwa hiyo mbali kwamba tunapeana connection, lakini sisi maono yetu makubwa ni kurudisha kwa jamii.
Okay, sawa.
Yeah.
Assalamu alaikum.
Waalaikumsalam.
Naomba kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Priska, mkurugenzi wa Presi Store Dodoma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pendeza sana, naomba kufahamu unaitwa nani?
Asante, naitwa Adija Bakari.
Kule kamera kidogo. Sawa.
Adija Bakari.
Okay, sawa. Nataka kufahamu jisikiaje siku ya kwanza napigiwa simu na Madam Anna Kimpa kuambiwa kitu kama hichi.
Nijisikia vizuri, nijisikia faraja kama alivyosema yeye, kutoa ni vizuri zaidi kuliko events nyingine tunazofanya, Kwa hiyo nijisikia faraja pia, nilihisi kama itaniongezea kitu kwenye maisha yangu ya kila siku.
Kule.
Ya hivyo kushare kidogo nachopata na wenzetu ambao hawana baba hawana mama, ya ni jambo zuri. So nilijisikia vizuri sana.
Sawa. Napenda kufahamu pia kwako mama. Jambo hili ambalo nyinyi mnalifanya leo, mnafikiri litasaidia watoto hao kwa namna gani?
Asante. Jambo hili litasaidia kwa maana kwamba hawa watoto kitu cha kwanza wanahitaji furaha, kujumuika na jamii, na hili ni swala la kijamii zaidi na limekaa kijamii zaidi. Kwa hiyo tulilitazama kwa mtazamo chanya, kwa maana kwamba watoto pia ni watu ambao my young CEOs wanaokuja. Kwa hiyo tukaona kwamba leo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani basi tujumuike nao kwa pamoja ili nao watambue kwamba jamii pia inawatambua. Sio kama watoto yatima tu wasiokuwa na wazazi, lakini pia kama my young CEOs wanaokuja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumelifanikisha, tumeshirikiana na wenzetu, lakini hili swala tumelifanikisha kwa ustadi na weledi mkubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu katika hili, lilikuwa ni jambo ambalo tulilitarajia na tuliliwaza kwa muda mrefu, lakini tukasema kwamba huu mwezi usipite hivi hivi. Hawa watoto, na napenda pia kuambia jamii kwamba hawa watoto ni watoto kama watoto wengine. Tunavyoona watoto wengine huko kwenye jamii na mitaani, na pia hawa watoto yatima ni watoto kama watoto wengine. Tuwalinde, tuwapende, tuwasaidie pia, kwa sababu wanahitaji msaada zaidi kuliko kitu chochote.
Sawa. Anataka kufahamu wewe upo kwenye taasisi ya Young CEOs, wewe ni moja kati ya Young CEO ambao upo kwenye taasisi hii. Nataka kufahamu umepata mafanikio gani tokea umekuwa katika taasisi hii?
Mafanikio niliyopata naweza nikasema sio madogo au sio makubwa sana, but yamenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu baada ya kukutana na mayoung wenzangu tuliweza kubadilishana namba, pia niweza kuuza biashara yangu. Mimi nahusika na masuala ya makeup. Kwa hiyo unakuta kama hivi ikitokea event nyingine watu wanakuja wengi saloni kwangu tofauti na mwanzo. Kwa hiyo nimefaidika kama hivyo. Pia naweza nikasema nimejua nini mawazo yangu kibiashara yamekuwa zaidi. So hivyo.
Standard chungu cha ngapi leo?
Ayo hatari. 22.
22. Mbona umefurahi sana?
Nimefurahi, naona watoto wanaenjoy, kwa nimefurahi sana.
Sawa. Sawa bana, pembeni yangu ni Icons wa Dodoma, MC Kapelenyo pamoja na Suleya Abdi. Shahe, asalamu alaikum. Pia nataka kufahamu hiki ni chungu cha ngapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Shahe.
Hichi ni chungu kama cha 21, 22 hivi. Yeah.
Unazungumziaje mwezi wa Ramadhani?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kutubu na ni mwezi wa kusahau madhambi yote na kumrudia Mwenyezi Mungu inshallah. Na ni mwezi ambao Waislamu wote wanafunga na wanakuwa wanamrudia Mwenyezi Mungu kwa makosa ambayo pengine walifanya, kumwomba Mungu, kufanya toba, kufanya ibada, kufanya vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaleta baraka kwenye maisha ya mtu binafsi na kwa ujumla.
Muda huu mfupi ambao umekaa na watoto hao, umejifunza kitu gani?
Upendo. Kikubwa ni upendo, lakini cha pili ni namna ambavyo tunaweza kuishi na hawa watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na watoto yatima, kwa sababu kila mmoja aliyopo duniani ameletwa kwa kusudi la Mwenyezi Mungu na ameletwa ili aje aishi. Sasa inapotokea mtoto kama huyu anakosa malezi mazuri, kwa maana ya kwamba mahitaji muhimu, maradhi, chakula, elimu, kwa vitu hivi akikosa anajisikia vibaya na yeye ana haki ya kuishi. Kwa hiyo wanapotokea watu kama hawa wanahitaji msaada, basi sisi ndo tunajitokeza kuja kuwapa msaada.
Sawa. Sawa. Ustadhat Suleya Abdi.
Sawa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbona umechoka hivyo?
Niko kwenye saumu shehe wangu.
Ni kazi, sio?
Nimekaza, usikuona jikoni pale nilikuwa nafanya mambo.
Kweli. Kifupi tuzungumzia iftari hii.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha na watoto wenye mahitaji ambao wanahitaji mapenzi na malezi kutoka kwetu sisi. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kujumuika nao basi inakuwa ni vizuri, na pia katika mwezi wa Ramadhani, katika sadaka ambazo Mwenyezi Mungu anazipokea kwa haraka sana ni sadaka ya kuwahudumia mayatima. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuwasaidia mayatima, hiyo inakuwa ni sadaka ambayo dua zao wao zinafika haraka kwa Mwenyezi Mungu kuliko ukienda kumsaidia mtu mwingine.
Sawa. Muda mfupi umekaa na watoto hawa. Nataka kufahamu vitu gani wewe umejifunza. Nakuwa nauliza swali kama hili mara kwa mara ili niweze kuchukua views tofauti tofauti.
Kwanza ambacho kimenifurahisha na kunishangaza, watoto wanajua dini sana. Imenifanya mpaka mimi mwenyewe nijitafakari kwamba inabidi niongeze kile kidogo nilicho nacho, inabidi niongeze niwe na mimi na kikubwa. Lakini pia kuna malezi ya dini ambayo sasa hivi generation sasa hivi kama tunaipoteza. Kwa hiyo tunapo invest kwa watoto inakuwa ni kheri zaidi, kwa sababu mtoto akihifadhi kitu anakihifadhi kwa muda mrefu, tofauti na sisi watu wazima. Kwa kitu kikubwa nilichojifunza ni kwamba watoto wadogo wakishikishwa dini mapema inakuwa ni nzuri sana. Watoto wametuteremshia dua moja makubul sana.
Sasa nataka kufahamu ratiba yako mwezi wa Ramadhani iko vipi? Yaani ukiamka asubuhi mpaka muda unafuturu.
Ratiba yangu kwanza, naamka asubuhi na swali, nafanya ibada zangu zote. Then kuna muda wa kusoma Qur'ani ambao Kwa sababu mara nyingi huwa anakuwa jikoni kwa ajili ya kupika iftar, kwa hiyo natenga muda mwingi swala ile asubuhi ndo napendelea kufanya kama kusoma Qur'an kidogo, kuvuta uradi na mambo mengine, lakini ratiba nyingine za kawaida ni kama za siku nyingine, isipokuwa tu nakuwa ni kwenye mfungo.
Okay.
Yeah.
Mambo ya projects na nini tutazungumzia siku nyingine. Mimi nikuache kwa futuru, maana umechoka.
Yeah, nimechoka sana.
Choka.
Shukrani.